Hadithi iliyopokewa na Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma anasema, arba'u idha kunna fika, mambo haya manne yakapatikana kwako, sifa hizi nne ukajipamba nazo, fala alaika ma fataka min ad-dunya, usiwe na hamu, usitiwe na stress yaliyokupita kwenye dunia. Insha Allah tutakuja kueleza kwa urefu mambo haya manne ambayo yanatuhusu kwenye maisha yetu kila siku. Kila mmoja wetu haya mambo huwa anakutana nayo. Jambo la kwanza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alosema ni muhimu Muislamu ajipambe nalo, anasema ni hifdhu amanatin, kuhifadhi amana. Moja kwenye neema kubwa ya mtu mu'min, Mwenyezi Mungu akikupa ni neema ya kwamba wewe ni mwaminifu. Leo wangapi ndugu yangu Waislamu, mtu ni Muislamu anajua akilala asiweze kuamka, na amechukua haki za watu, na yuwanyang'anya watu, na yuwadhulumu watu, yuwadhulumu nafsi yake, yuwadhulumu ahli yake. Amana yenyewe wanazuoni wamekuja kuigawanya. Amana ni kitu gani? Amana kuna sampuli nyingi, lakini tutazitaja kwa haraka sampuli tano ya amana. Mtume sallallahu alaihi wasallam, la kwanza kujipamba nalo kwenye mambo haya manne ni hifdhu amanati. Amana, wanazuoni anatuambia al-amanatu fi din, amana kwenye dini. Wewe kufikishiwa dini ndugu yako ni amana iliyotoka kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mpaka kufika kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, balighu anni walau aya, munifikishieni, fikisheni, fanyeni dawa, fikisheni wenzenu walau aya, hata kama ni aya moja ambayo unaijua umeipokea kisawasawa, wajua kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fikisha. Ni amana na sisi hii da'wa, kalima ya la ilaha illa Allah. Hakuna mtume atakayekuja baada ya sasa kuhakikisha ipite ifike mbele. Masahaba walipoelewa, ndugu zangu, amana kama hii, wamekwenda mbio. Mtume sallallahu alaihi wasallam akifa, walikuwa masahaba takriban 120,000 nao. Leo ukiangalia Makka na Madina, masahaba waliozikwa ni 10,000 peke yake, si zaidi ya 10,000. Wanasema kuna 100,000 nao walitembea duniani kwenda kufikisha dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. La muhimu ndugu yangu, lakini ukifikisha kusema kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, ni lazima uhakikishe kwamba ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani ina hatari kubwa ukimsingizia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna mangapi leo anaosingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Watu leo kwenye social medias, urongo mkubwa huko kwenye social medias. Social media, mtu atakutumia hii nini kwenye WhatsApp, utumie message wewe, message hii Mtume alisema kadhaa na kadhaa na kadhaa, na kama hutumi atakupata haya na haya na haya. Ni urongo mtupu, na ukasangaza usambaza, wapata madhambi. Maskini kubabaika, akaona Mtume alisema kama hufanyi biashara yako itaharibika, mtoto wako atakufa, haya na haya na mengine. Wallahi ni urongo, amesingiziwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na utaona maskini mtu anaambiwa sambaza kwa zile contact zako zote haraka haraka, mambo yako yatatengea haraka. Ni urongo ndugu yangu, amesingiziwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na amesema. Na wewe usishirikiane kwenye mambo kama haya ndugu yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, man kadhaba alayya mutaammidan, mwenye kusisambaza jambo ambalo limesemekana kwa Mtume alisema, Mtume alifanya, mutaammidan, kusudi, umejua kuna urongo ndani, falyatabawa maq'adahu minan nar, ajiandaye nafasi yake ameshawekewa motoni. Leo hata hatujali, mtu anaona tu mara moja Mtume amesema, yalla, tayari wewe unaipeleka. Hakikisha ndugu yangu, jambo likisema kwamba ni Mtume amelisema, wanazuoni wa ilmu alhadithi wameweka njia za kupitia kuhakikisha ile hadithi ni sahihi, hadithi ni hasani, hadithi ni dhaifu, hadithi ni maudhui, amesingiziwa Mtume hata hakusema, lakini ukapata tu maradhi haya yameenea, urongo kama huyu umeenea.
Haya na haya na ni urongo. Ukapata message kama hiyo, usisambaze, watafuta thawabu, utapata madhambi. Al-amanatu fi din, dini ni amana. Kwenda kumwambia mtu ni amana, wewe kufikisha dini ni amana, lakini fikisha mambo ya ukweli yaliyosema Qur'ani na Mtume